Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo ambao unatarajiwa kuvuta hisia za mashabiki wengi wa soka nchini ni mchezo ambao utaikutanisha miamba ya soka nchini Tanzania. Hapa tukienda kuongelea Simba Sports Club, ambapo Simba watakuwa wenyeji wakiwalika Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri. Fahamu mchezo huo ni wa klabu bingwa barani Afrika, ikiwa ni mzunguko wa pili. Simba tunaona kikosi kimeweza kujipanga chini ya kocha Didier Gomes Da Rosa. Ameweza kuzungumza maneno na kusema kwamba mchezo utakuwa mgumu, lakini watahakikisha kwamba wanapata pointi tatu muhimu, pointi ambazo zitawafanya kujiweka katika mazingira mazuri ya kufuzu hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Fahamu siku ya leo tumeweza kushuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimeweza kufanya mazoezi mazito, mazoezi ambayo wameweza kuyafanya katika uwanja wa taifa wa Tanzania, yaani uwanja wa Mwalimu, uwanja wa Benjamin Mkapa, na kikosi hiko kimeweza kujipanga kwa tizi la kuadhibu Waarabu, yaani timu ya Al Ahly kutokea nchini Misri. Tumeweza kushuhudia wachezaji mashuhuri kama Jonas Mkude, mchezaji kama Kennedy Juma, Bernard Morrison pia wameweza kufanya mazoezi, na moja ya vitu ambavyo tumeweza kushuhudia ni team captain John Bocco ameweza kurejea katika kikosi cha Simba Sports Club na leo ameweza kuonyesha uwezo safi katika tizi la Simba Sports Club. Fahamu kikosi hiko kitaingia dimbani siku ya tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2021 na mchezo huo utapigwa majira ya saa 10 katika dimba la Mkapa. Kabla tujaendelea mbali, kama unaikubali Simba Sports Club, gonga like ili tuende sawa, na tuambie kwa upande wako unaamini Simba atashinda goli ngapi? Basi dondosha maoni yako hapo, tuambie Simba atamfunga Mwarabu goli ngapi. Fahamu kikosi cha Simba Sports Club kinaundwa na wachezaji wengi, lakini magolikipa ni watatu: Aishi Manula, Beno Kakolanya, Ali Salim. Kikosi hiki kitawavaa Al Ahly kutokea nchini Misri. Lakini kwa upande wa mabeki kutakuwa na Shomari Kapombe, Joash Onyango, Pascal Wawa, Ibrahim Ame, Erasto Nyoni, Peter Mdua, Kennedy Juma, Gadiel Michael na Mohamed Hussein Shabalala. Kwa upande wa viungo kutakuwa kuna Tadeo Lwanga, kuna Jonas Mkude, kuna Larry Bwalya, kuna Saidi Hamisi Ndemla, Mzamiru Yasini, Luis Jose Miquissone, Hassan Dilunga, Ibrahim Ajibu, Clatous Chama, Bernard Morrison na Francis Kahata. Huku washambuliaji kutakuwa na Meddie Kagere, Miraji Asmani Sheva, Chris Kope Mugalu Mushimba na Junior Lokosa, na bila kumsahau team captain anayefahamika kwa jina la John Raphael Bocco. Kikosi hiko kinaundwa na wachezaji 28, lakini fahamu katika kikosi cha Simba Sports Club wachezaji wawili ndio watakaokosekana katika kikosi hiko cha wachezaji. Hapa tukienda kumwongelea David Kameta Duchu, ambapo mchezaji huyu yupo na timu ya taifa chini ya miaka 20, na bila kumsahau mchezaji Perfect Chikwende. Chikwende naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly siku ya Jumanne, kwa sababu mchezaji huyu alisajiliwa kwa ajili ya kucheza mashindano ya ligi ya ndani na siyo kimataifa, kwa sababu alishaitumikia timu ya Platinum ya Zimbabwe. Kwa hiyo ndio maana mchezaji huyu ataukosa mchezo huo. Lakini kwa upande mwingine tunaona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi siku ya leo kimeweza kupiga tizi safi katika uwanja wa Mkapa, na beki kisiki Peter Mdua ameweza kufanya mazoezi hiyo, lakini vile vile Perfect Chikwende ameweza kuwasindikiza wachezaji wenzake kufanya mazoezi hiyo, lakini kwenye mechi hatokuwepo. Kama kawaida, Luis Jose Miquissone mazoezi ameweza kuonyesha uwezo safi, mmoja wa wachezaji ambao wanampa kiburi mwalimu Didier Gomes Da Rosa, na Tadeo Lwanga kama kawaida ameweza kukata umeme. Kama ulikuwa nasi sambamba, umeweza kutufuatilia tokea tunakuletea mdahalo huu, tuambie kwa upande wako wewe kikosi cha Simba kitaibuka na ushindi wa goli ngapi? Na kama umetufuatilia sambamba, tupangie kikosi cha kwanza cha Simba, unatamani golini akae nani, namba 2 mpaka namba 11, na mfumo gani unatamani mwalimu Didier Gomes Da Rosa autumie? Tudondosha maoni yako hapo katika session ya maoni. Usiache kucomment, kulike na kushare video hii. Asante kwa kuwa nasi. Alamsik.